Aenee kwenye kiti. Leo namsikia mtu wa manunuzi anasema, ni mwenyewe nimeshangaa wiki mbili hizi za mwishoni watu wanakimbizana kupandisha nini, lakini tunakwenda kuchelewa, hizi pesa tutazikosa. Watoto wetu wanakosa madawati, wanakosa madarasa, wanahangaika kwenye matundu ya choo. Kumbe sio kwa sababu ya pesa, ni kwa sababu ya uzembe. Nishasema mla rushwa, mzembe, muongo, alisamehe tu. Chama changu hapa kitapata tabu kueleza utekelezaji wa ilani, kumbe kuna mtu tu mmoja amekaa mahala haamui. Wewe waza madiwani walioko kwenye hizi kata, kila mara wanawaambia wananchi tunajenga sekondari, tutaongeza madarasa, madarasa hayaonekani. Kumbe kuna mtu mmoja amekaa chini hataki jambo litokee. Mbunge wenu hapa atapasuka mishipa, kila wakisema watu wanaona ni wakorofi, kumbe ni uzembe huu. Mimi ugomvi wenu naununua
Asante baba, timua birika.
hapa, tutaelewana tu.
Miaka 30 tumekaa kwenye
Arusha oye! Haya, injinia njoo hapa.
Jiji la Arusha. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Atakuwa rais. Pandisha cheo.
utekelezaji wa mradi wa jengo la utawala kwa sasa upo kwenye hatua ya negotiation kati ya contractor na
Hebu ngoja ngoja, huyu mzee namkumbuka. Hebu simama hapa, mpe kiti akae.
Yule wa siku ile.
Kabisa kabisa, kwa sababu nilikuja tena mpaka nikaenda kwenye ofisi yako,
Afisa ardhi njoo, tulia hapo hapo.
Ale wale ndio tabia zao. Tabia zao ndio hizo alizoea.
Yule ambaye tulimkabidhi huyu mzee ashughulikie kero yake yuko wapi? Wapi?
Lipo ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa.
Kamishna wa ardhi yuko wapi?
Keza tayari zilikuwa zimeandaliwa kutoka halmashauri kupelekwa ofisi ya kamishna, kwa sababu ndiye mwenye mamlaka ya kurectify ile hati ya mwanzo na kumwandika jina la huyu. Kwa hiyo process tulishaifanya, imefikia pale kwake.
Mzee
nilikwenda ofisini yako kwako, katibu tawala akaniandikia barua, wakawapelekea, wakaulizwa sababu ya kuninyima haki yangu.
huyu mzee
Jamani, wasimamie.
ametokea kwenye mkutano wa waziri wa ardhi akidai haki yake. Waziri wa ardhi akaelekeza mzee apewe haki yake, na waziri wa ardhi alikutana naye tarehe 16 mwezi wa 3 na akaagiza mara moja apewe dokumenti tarehe 16 mwezi wa ngapi? Wa 3. Tarehe 19 mwezi wa 4, kwa msukumo wa familia ya huyu mzee akawasumbua mabwana, ndio akamwandikia notice ya kurectify hati yule aliyekuwa ameng'ang'ana. Mliodai inakaa miezi, inakaa siku 14. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 30.
Tangu tarehe 14 mwezi wa 4, tarehe 19 mwezi wa 4, siku 14 zinaisha lini?
Tarehe 2 Agosti.
Tarehe 2.
Mwezi wa 5.
Maana yake tarehe 2 mzee anatakiwa apewe nini?
Ilikuwa sasa ndio iandaliwe hiyo rectification ambayo tulishaifanya.
Lini sasa?
Maana yake kuanzia tarehe 2.
Aya, leo tarehe 30, hati yake iko wapi?
Kama nilivyosema mwanzoni, ipo ofisi ya mkoa.
Haki ya Mungu hai. Huyu mzee anahangaika hapo alipo apate haki yake. Ana miaka 80 ngapi?
Namuona.
Ana miaka 81. Anahangaika apate haki yake ili auze aende akatibiwe. Kwa hiyo mnataka afe alafu mwende mkatoe pole kwenye kaburi.
Kwa nafasi yetu mheshimiwa, tushafanya sisi. Kwa hiyo imefikia ofisi ya mkoa ambaye ndio kamishna ndio mwenye mamlaka.
Ase, nakupa dakika 5 brother.
Ndio.
Dakika 5. Dakika ngapi? Utamtafuta kamishna wako juu anataka dakika 5 nione document ya huyu mzee.
Sawa. Naipokea mheshimiwa.
Yaani mpaka waziri wao amekuja afe sasa huyu mzee ndio apate haki.
Na anatafuta haki yake aende akajitibu.
Akishakufa haki si imetokomea? Si haki imeshatokomea? Watoto wataweza kuendesha kesi?
Mungu hai.
Wanapofanya sio.
Pole mzee.
Asante baba, Mungu akubariki.
Sasa wanyonge kama hawa wanasaidiwa na nani jamani?
Wewe. Wewe.
Yaani kama watu wote tunakaa ofisini hapa tu. Au wanataka mpaka mzee awaambie mtachukua hela?
Waambie hauna hela, haki inauzwa.
Haya, ujenzi umefikia wapi?
Wenye hela ndio wanataka.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa tunasubiria, kwa upande wangu kama engineer nasubiria mkataba usainiwe ili nikabidhiwe contractor aweze kuanza kazi pale. Maana negotiation ishafanyika, nafikiri hatua ya mwisho ilikuwa ni kwenye maandalizi sasa ya mkataba ambao nafikiri nashughulikia afisa manunuzi. Mkataba ukishakamilika,
Afisa manunuzi njoo tuambie hapa.
nikikabidhiwa, basi naendelea na kazi, kufanya kazi na contractor pale site.
Na ni mkataba wa huo ujenzi wa jengo la utawala huko kwa ajili ya vetting kwa mwanasheria wa halmashauri.
Mwanasheria njoo.
Mkoa, naitwa Idi Ndabona, ni mwanasheria wa halmashauri ya jiji. Ni kweli mkataba umewasilishwa kwangu jioni ya tarehe 27 mwezi huu na mpaka sasa ndio juzi.
Yaani tarehe 27 mwezi huu. Yaani mpaka moto uanze kuwaka ndio watu waanze kukimbizana. Leo tarehe 30 maana yake juzi, si ndio?
Mheshimiwa Mkuu,
Kwani hapa jiji kuna shida gani yani?
Rushwa, pesa, rushwa, rushwa baba. Mwenye pesa anasikiliza.
Yaani jamani, wana Arusha jiji mna tatizo gani jamani?
Pesa, hatuna hela hapa baba, hawana hii
Mambo ya hapa.
hapa.
Wanaona kuna rushwa.
Wanakula hii hapa, tumbo kwanza, maendeleo mbele. Hatuna hela, hatusikilizi. Unaambiwa nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi.
Sio mkuu wa wilaya, sio mheshimiwa mbunge wenu, kila mtu ananyanyua sauti juu ya mradi wa jengo la utawala.
Tunasema
kisheria unatakiwa ukae kwangu siku 7, alafu taarifa nitakayoiandika aichukue afisa manunuzi aambatanishe na nyaraka nyingine apeleke ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa nimeshakamilisha vetting. Kwa hiyo kesho anaweza akaendelea na taratibu.
Kwa wewe umeamua kufanya kazi chini ya siku 7.
Ndiyo Mheshimiwa.
Maelezo yako ni kwamba unafaa kubaki halmashauri ya jiji.
Kabisa Mheshimiwa.
sema kama ni mtenda haki abaki, kama ni mla rushwa pite hivi.
Mtu wa manunuzi,
Pesa. Shikamoo pesa.
kwa uzoefu wako, ukienda mpaka kwa mwanasheria ili mkandarasi aanze kazi, anaweza kaanza lini? Afu angalie tu wananchi hao, kwa sababu ndio mabosi zetu.
Hebu baba.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukishaenda kwa mwanasheria mkuu Attorney General, anaruhusiwa kukaa nayo siku 14. Labda tu kwa mahusiano unaweza ukaenda ukaomba ndani ya siku moja mbili wakakuletea ukarudi nao. Lakini kama tunafuata kisheria ni 14 days anatakiwa akae nao.
Alafu baada ya siku 14
Anaurudisha,
alafu kisharudi,
tunausaini kwa ajili ya nani, kuwapa mainjinia kwa ajili ya site possession.
Okay. Hiyo site concession ndio hiyo mobilization. Mobilization kwa mujibu wa mkataba huo mnaotegemea inachukua muda gani?
Sasa ile engineer ndo.
Engineer, hebu tuambie.
Mobilization ni siku 14. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Siku 14. Kwa hiyo hapa tunahitaji mwezi mwingine. 14 ya kwenda, 14 ya kufanya mobilization na hii muda wa siku zilizopo za